La mwisho kabisa, ili somo nililosoma, kumbe mambo ni mawili mawili, mambo ni mawili mawili, na kumbe tunafanana ila hatufanani. Inawezekana uliokaa naye au umezaliwa naye hamfanani. Kuna jamaa wawili walikuwa mabesti sana, wote ni wezi, lakini mwisho wa siku mmoja alienda peponi, mmoja alienda motoni. Yaani unaweza kushangaa jamaa besti yako hapo akaenda peponi, wewe ukaenda motoni. Mambo ni mawili mawili. Kwa nini? Huyu akamkiri Yesu ni Bwana, huyu akamtukana Yesu. Tunafanana, hatufanani. Kuna jamaa wawili walikuwa wanasali kama ambavyo ninyi nyote mnaimba kwaya, mnafunga mwezi wa Ramadhani wote. Unafikiri wote wanaofunga ni nani? Kuna watu wanafunga lakini walogi. Asante mwanangu. Anafunga kabisa, anaongea vizuri. Ukimwona mdomo umekauka nini, niko kwenye mfungo, kumbe usiku anawafunga na nyie. Kuna watu wawili walienda kusali. Duniani mambo ni mawili mawili. Mmoja akajibiwa, tena ilikuwa saa 9. Mmoja sala yake ikakataliwa. Kwa nini? Huyu alitubu. Mimi sifai mbele zako, nihurumie, na hivi na hivi na hivi. Yule mwingine akajitapa. Najua tunaposali au kuswali kuna watu wanajihesabia haki. Duniani mambo ni mawili mawili. Kuna jamaa walikaa sebule moja, mmoja anakula kwenye sahani, mmoja analamba sakafuni, wakafa. Si mnafahamu Lazaro? Mmoja kifua cha Ibrahimu, mmoja akaenda motoni. Duniani mambo ni mawili mawili. Muulize jirani yako, wewe ni wa wapi? Mimi nataka nihubiri mawili mawili tu tumalize, kwa sababu mnada nao sio dhambi, ili muende na wapi? Sio dhambi, ili mradi umehudhuria. Utoke tu na hilo. Duniani ni mawili. Mimi naongea limoja tu. Na yule hakuenda motoni kwa sababu ni tajiri. Kwa sababu ni tajiri mchoyo. Unaona? Ibrahimu mbona yuko mbinguni? Ibrahimu alikuwa tajiri, ng'ombe 1000, dhahabu 1000, ngamia 1000, magari 1000, lakini yuko mbinguni. Tajiri sio dhambi. Msiwe kama wale wahubiri ambao wanakuja kwenye mikutano ya nje, anapiga injili, hakuwa tajiri utakufa, ukiwa umesoma utakufa, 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 ukiwa mzuri utakufa, hata mbaya utakufa, hata masikini utakufa, hata mjinga utakufa. Alafu anatutukana, akimaliza semina, nipeni posho nirudi Dar es Salaam. Utajiri sio dhambi, ila utajiri wenye choyo na usiotoa na usio na huruma ndiyo dhambi. Kulikuwa na wawili duniani, wawili wawili wanaenda kutoa sadaka. Mmoja anaitwa Kaini, mmoja anaitwa Habili. Kapeleka mbele za Mungu. Sio kwamba mmoja hatoi sadaka, wote watoaji, lakini huyu anatoa ananung'unika. Kama unanung'unika, heri usitoe sadaka. Unanung'unika? Huyu akatoa kwa moyo mzuri, ikafika harufu yake nzuri. Duniani ni wawili wawili, wawe watoaji wawili wawili, wanaoabudu wawili wawili.
Kulikuwa na wawili wamelala kitanda kimoja, moja atwaliwa, moja achwa. Wawili wawili tu, mchezo ni wawili wawili tu. Unaweza ukalala na mtu unasema mke wangu, kumbe mwenzako ni wa juu, wewe ni wa chini. Somo linasema wapo wa juu, wapo wa chini, wapo wa udongo, wapo wa mbinguni. Unalala na mtu kumbe sio mwenzako. Kuna mtu umekuja naye msibani, mnatembea, mnaongea, mahindi mwaka huu mahindi yametoka sana, amekuwa Mungu akiwaangalia anaona huyu wa moto, huyu mwingine wa mbinguni. Atakaposhuka wapo wa kulia, wapo wa kushoto, wawili wawili tu, hamna nyuma wala mbele. Kuna kondoo na mbuzi, wawili wawili tu. Najua Mungu huwa haleti yale maswali magumu kwamba nani, changanua, tafuta X, W, Z, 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 45, twaga waja. Mungu ni swali moja tu, A au B. Ndio maana kuokoka haihitaji degree 4. Aidha unampenda Mungu au humpendi. Wala ndio maana wale wajinga wataenda peponi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe kulia kushoto. Walioitwa kutumika shambani ni wawili, 11 wazuri, mmoja msaliti na mnafiki, Yuda Iskarioti. Mambo ni wawili wawili. Yaani hata wachungaji wangu hao mnaowaona hapa, wapo wako na askofu, wapo wako na shetani. Yaani huwezi ukasema anacheza double deal kama simu za laini mbili. Kama niko na askofu akiondoka na mtukana, hamna. We either with Satan or with the bishop. Hata kijijini wapo wana kijiji wa kijiji au wanaohujumu. Asante mwanangu. Walioitwa ni wengi, wateule. Hata viongozi ni wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini wa upande ule wanaenda peponi? Wanatubu. Huyo mwizi sasa. Walikuwa wawili msalabani, Yesu katikati. Huyu akatubu, huyu akakiri, huyu akaamini, huyu akawa na subira. Na mimi hapa ni msifu mchungaji Evans Kiola, katika wachungaji wenye subira na uvumilivu wasiotukana kazi ya Mungu wala Mungu, ni huyu mchungaji. Mpigeni makofi. Si kweli? Ana moyo safi. Moyo safi. Kuna watu tu kimwambia hebu nibebe Biblia hii nipelekee pale, anafanya watu utumwa sana, fanya watu utumwa sana. Yaani testi ndogo unafeli mtihani wa taifa kwa testi ya kata. Kuna wenye subira na wapo wanaotukana haraka. Bas, baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kusema hivi: sisi wa Kristo, ili uwe salama, uwe kwenye kundi la pili zuri, penda ibada, mwamini Mungu, uwe mwanadamu mwema. Chagua heri wanaoiendea nyumba ya msiba kuliko mnada wa tumbaku. Chagua wema. Sikiliza neno la Mungu, lipende, mwendee. Nilipenda kuimba wimbo mmoja ambao mzee Kiula alikuwa anaupenda, mzee Elia.
Nzu kumuguni nzu inogwa lutegele lukanilake wele pamwitu ukukweta ukuganzo ino kukeyo na ulumbi wingi kumatongo pene kwapika kolo zetuka ngazo zigwa na Yesu muguni. Tungeongea lugha ya kawaida ni kwamba nyumba nzuri ni Yesu Kristo, sofa zuri ni Yesu Kristo, usafiri mzuri ni Yesu Kristo, chakula kizuri ni Yesu Kristo, maji mazuri ni Yesu Kristo. Njoo unywe utulizwe kiu.
Amen.
Yule mzee akachagua, njoo nisikilizeni, neno lake litatusafisha na kutufikisha. Hivi niwaulize swali, huyu mzee angekuwa hajabatizwa leo, hii kofia ingekuwa wapi? Ingekuwa kondoo mweusi na ngozi fulani. Hebu wachungaji wote msimame kidogo. Hawa wote wangekuwepo hapa. Asanteni wanangu. Hebu watu toka mjini wasimame, mji wa Singida. Mnawaona hawa wote wangekuwepo hapa? Asanteni. Sema Yesu asema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Neno likihubiriwa, sikiliza. Unatukana neno bwana. Na mimi nimeshangaa hapa Urugu hapa wachungaji. Ndio maana tumesema kuanzia kesho wawe na mchungaji. Nimeshangaa kweli. Sio Mkristo, sio Muislamu. Wakati wa mahubiri wote wameangalia mbele wala hawatoroki ibada. Wachungaji wapigeni makofi hao watu. Tumeenda kuzika msiba fulani. Unapoendelea na kuhubiri siku hizi watu hawaheshimu Mungu, hawaheshimu dini, hawaheshimu serikali, hawaheshimu lolote, hawajiheshimu na wao. Tuna kazi tunakoelekea huko mbele. Mimi nawaambia, mimi nashukuru leo vijana mpo hapa kweli, mimi nawasifu sana. Yaani picha niliyokuwa nafikiri nitaikuta hapa, mnisamehe, sijaikuta hivyo. Vijana watulivu, utafikiri wadaa. Nimewapenda bure. Niliwahi kuja hapa nikiwa msaidizi wa askofu. Kwa mlichonifanyia leo, nitakuja ziara mwakani. Tulia. Vijana wamechimba kaburi, wameacha mnada. Nimefurahi sana. Hii ndiyo ibada, kujitoa, kuwafariji, kuwaendea, kuwatia moyo. Wewe uko bize kweli? Mimi nilikuwa na uwezo wa kusingizia, kwa sababu leo nitakiwa niwe Arusha, msaidizi anafahamu. Tuna halmashauri kuu ya kanisa kesho, kesho kutwa mpaka Jumamosi. Lakini nikaona hivi kweli siwezi kutoka usiku saa 11 nikafika Arusha saa 3, siwezi. Na nikawahi kikao. Nenda nyumba ya matanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo mtafute rafiki atakaye kuweka kundi zuri. Rafiki mzuri ni Yesu Kristo. Unajua kuna watu bwana watakuita marafiki, lakini ukiondoka wanakuteta. Usimwone hivi wewe, anapigwa na mke huyu jamaa wangu bwana.
Hakufichii siri. Hao marafiki wa dunia wa. Mwangalie jirani yako. Mwambie unafikiri una rafiki wa kweli wewe? Mwambie anakuchora. Oho, wewe jidanganye tu. Besti, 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 besti. Yupo rafiki anayekutetea, asiyekuteta. Unaona tofauti? Kuna rafiki anakuteta, lakini kuna rafiki anayekutetea. Mzee alikuwa anapenda kuimba huu wimbo, Yesu ni rafiki yetu. Msenge, mchungaji Msenge anaufahamu. Yesu msowa muhawa kutelekene uyo sekaneka kumuleka lukukumusukelwa sekanikilekano ulwa nomulubile wane ulowa wakwe wiwane pinasonga kwigulu. Mbona hapo wanafahamu wachache? Yesu msowa muwawa kuteleke na uyo sekaneka kumuleka lukukumusukelwa sekanikile kanulwa lumunalume wane ulowa wakwewe wane. Haleluya. Pesonga kwego. Hatuachanishwi, si ndio maana yake Kinyiramba? Hiyo ndio Kinyiramba cha ndani. Yaani huyu jamaa nife ni rafiki yangu. Kuna mtu hapa wewe leo kifa anaenda kwenye Facebook anaandika tu, anaweka picha yako anaandika my best friend RIP. Si mnafahamu hiyo? My best friend RIP. Anaweka Kiswahili pale, siamini macho yangu. Ndio mmesha? Si mnasikiliza nyimbo lakini huyu jamaa hakuna umekamantela hivi. Tungeenda kipande cha pili na cha mwisho kama kamantela. Ukifa ni rafiki, piga Yesu makofi. Ukiugua ni rafiki. Ukizikwa ni rafiki. Ukioza ni rafiki. Muulize Lazaro kama nafikiri mimi natunga. Rafiki yako amekufa. Ah. Siku ngapi? 3. Nipelekeni kaburini. Ah, huwezi kumwona ananuka. Mimi na wewe tutakimbia rafiki yetu. Yesu hatakukimbia. Hata unuke. Hata kukimbia. Ukifufuka ni rafiki. Ukipaa ni rafiki. Ukienda mbinguni unakaa naye milele. Sasa mimi nakuuliza swali moja alafu nikuruhusu uende kwenye mnada. Kwa nini humwamini? Baadaye mchungaji atakuuliza hapa, je, unayasadiki hayo? Kwa nini humpokei? Kwa nini humtumikii? Kwa nini humfuati? Simama tuombe.